Nikwambia, maana nakumbuka zilikuwa ni mpango wangu na Bwana, wakanipa CD ya kanuni, nikamwambia hii na wewe. Unaelewa? Sasa wakasema huyu kwa kweli bomu ameliruka, tunaandaa la kwanza. Nilipotoka hapo nikarudi Morogoro, nikaenda nikamwambia mke wangu, tunataka kufunga na kuomba, maana imeandikwa tusimwache mwanamke mchawi kuishi. Kweli nilifunga na kuomba siku 3. Nikamwambia Bwana, wale watu na wao wanapaswa wakujue wewe ni Bwana. Sasa kilichopo wafinye kidogo tu, yani na mimi nione raha kidogo tu. Kwanza mimi nataka nione raha, sema amen. Hata wewe waliotesa maisha yako, hata wewe una saa ya kumwambia Bwana, Bwana, nimechoka kuonesha nyuso za huzuni kwao, nataka na mimi nione raha machoni pao, wanavyolia wao na mimi nione raha. Mungu atusaidie. Unashangaa na ubiri injili gani sio ya upendo, si ndio? Hiyo hiyo. Kama wewe unawapenda wachawi itakuwa na wewe unaushirika nao. Nikamwambia Bwana waguse kidogo. Sikiliza. Yule bibi kimzaa mama nampenda, sio kwamba ukiona nasema hivi, nasema haya kiroho. Sio kwamba simpendi, nampenda. Alichokutwa nacho, alikuwa anavuja damu puani mfululizo wa vikali. Wanakinga mabeseni, wanaenda kumwaga damu za mtu kama za ng'ombe. Wakapeleka hospitali moja inaitwa Manyamanyama, na aliyempeleka ni binti yake, mama yangu mzazi. Bwana asifiwe. Kwa kuwa mchongo mimi naujua, wanavyoitisha mchango hata mshikaji sina hata habari. Si mchongo naujua. Bwana atusaidie. Wanaitisha mchango, yani msela hata sishtuki. Niko kimya, nimemeza pii. Nawaambia tu tibuni kwanza. Mkishindwa mimi nitamtibu. Sikiliza. Wakakaa pale hospitali damu zikauka. Mimi nikanyanyua simu yangu nikampigia mama yangu. Nikamwambia, mwambie mama yako nimemsamehe na asirudia tena. Hebu mshangae. Nilimwambia hivyo hivyo na hata leo mama yu hai, hata akija hapa atakwambia. Nikamwambia mwekee mkono nimwombee. Kamwekea mkono nikaomba, na ile damu ikakauka, wakaruhusiwa saa hiyo hiyo kurudi nyumbani. Sasa tukaja tukakutana mimi na bibi. Wapande wawili tumekutana. Bibi namuuliza vipi bwana? Au sijalala. Hujalala kulikoni? Vitu vilikuwa vinatembea kwenye basi vinaenda vinarudi vinaenda. Nikamwambia hivyo mimi nina dawa yake. Bibi akaniuliza una dawa yake? Nikamwambia mimi mwenzio nyumbani kwangu pale. Kila hao watu wako wakija wanakuta mimi nyumba yangu inawaka moto halafu hauzimi. Bibi akaguna kichwa. Akaniambia sasa mbona wewe ndio mwenyekiti wa wachawi?